Vipi ndugu zanguni? Karibuni sana tena kwenye Aisha Media kusikiliza kipindi chetu Maisha Yetu. Kama tunavyoahidi kila siku ya Ijumaa lazima mpate kipindi ambacho kina mafunzo na kinadarasisha mambo mengi sana. Leo nataka kuzungumzia mahusiano ya binti na mama yake mzazi. Jinsi wanastahili kuishi, jinsi wanapaswa kuwa warafiki kwa sababu ya mambo fulani fulani. Na tumekutana kwamba madhara mengi sana yanatokea kwa sababu binti hayuko pamoja na mamake mzazi, kama marafiki hawaelewani. Naanza na nasaha ya kwanza kwa mama mzazi. Umemzaa binti yako, unampenda, unapenda kesho au kitu fulani, umemsomesha, alhamdulillah. Leo amepata mchumba, anataka kuolewa, utafanya ndoa, alhamdulillah. Kila kitu kizuri unamtakia binti yako. Lakini sasa katika malezi yale lazima uwe urafiki na binti yako. Usimpi fursa ya kuwa na warafiki wengi, bali wewe ndio rafiki yake wa kwanza kabisa kipaumbele, kwa sababu atakuhitaji sana katika mambo mengi. Kuna wakati mwingine anaenda sehemu anapata changamoto nyingi sana, anajikuta anaenda kumwambia rafiki yake, au rafiki yake anamtangaza. Laiti wewe mama yake mzazi angekwambia, asingesikia maneno yake yanatoka nje ya nyumba, yangekuwa amestirika na ungeastiri kwa aibu kubwa sana, aidha kwa upendo mkubwa sana, kwa sababu ni mtoto wako uliyemzaa. Mama wa mtu lazima uwe rafiki na binti yako. Mabinti wengi wanakuja kutulilia hawana urafiki na mama zao. Mama umemtupilia binti yako, kazi yako wewe ni kumkaripia, akifanya hivi unamuonesha kama hafai, kumpiga na kadhalika. No, kwa hiyo njia hautojenga. Wewe jifanye kuwa rafiki yake mpenzi, jua jinsi ya kuzungumza naye wakati ana tatizo, mwite chumbani, ongea naye kama mama na binti yake. Hakuna aibu baina ya mama na binti. Kwa sababu gani? Ule ni mwanamke na kesho atakuja kuwa na familia yake na nyumba yake. Kama haukumfunza wewe, unafikiri nani atakufunzia vyema kabisa kama wewe mwenyewe haukusimama wewe kama wewe? Kwa hiyo mimi nakushauri kama mzazi mwenzako, mama mzazi, ni kwamba wabinti wetu tuwafanye marafiki zetu. Ukimwona amekuja hata uso wake hauna tabasamu, hauna matatizo, mwite chumbani. Mwambie, mwanangu, niambie, mimi ndio msiri wako mkubwa katika dunia hii. Hakuna ambaye anaweza kuwekea siri kinyume changu mimi. Baada ya Mwenyezi Mungu ni mimi. Kwa hiyo niambie matatizo yako ili niweze kushauri. Na atakapokuambia matatizo yako, hata kama atakuwa amefanya mistake au ameenda kinyume, kitu ambacho unaona kinaweza kukwaza, au amefanya kitu kibaya ambacho unasikia kama kusikio lako si kizuri kukisikia, kwanza furahika sababu amekwambia ukweli. Sababu kule kuambia ukweli ndio kutafuta suluhisho. Na mshauri muoneshe wana hili jambo si vizuri kabisa kwa binti wa Kiislamu, usirudi hata siku nyingine, utakuwa umejidhalilisha, utakuwa umefanya kadhaa na kadhaa. Wewe simama kama wewe, fanya hivi, fanya hivi. Na mtihani ukikufika kama huu, epukana nao kwa njia hii. Hapo utakuwa umempa malezi sahihi na atafuata ushauri wako na utamstiria aibu yako. Lakini leo mabinti wanakuwa na warafiki wahuni, warafiki wa maajabu. Binti anakuwa anaenda hata mabaa. Kwa sababu gani? Kirafiki kinampeleka ovyo, habari zake anamwambia huyo rafiki, mama hajui kitu hata hichi kimoja. Na ndiyo maana unakutana mara nyingi mabinti wanabeba mimba nyumbani, wazazi wao hawajui, wanakuja kujua na miezi minne mitano. Sababu gani? Hapakuwa kirafiki baina ya wewe na binti yako. Ni lazima kabisa uwe rafiki wa binti yako. Uwe na mshauri, mnashauriana. Akiwa na tatizo msaidie kama mzazi wake. Akiwa kwenye faraja muoneshe kama hii ni kheri na msaidie kwenye faraja yake. Hivyo ndivyo mzazi anastahili kuishi na binti yake. Lakini ukimtupilia, kesho atachukua mama wa mwingine ndio ataenda kumwomba ushauri na itakuwa ni aibu kwako kubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri sana uwe rafiki na binti yako. Na wewe binti, mfanye mama yako kuwa rafiki yako. Hakuna mzuri wako, hakuna mtu mwenye kukuthamini, hakuna mtu mwenye upendo kuliko mama yako mzazi, na hatakuaga daima abadan, hata kuaga katika maisha yake. Kwa hiyo mpende mama yako, muheshimu na uwe msiri wa kumwambia siri zako, akushauri, akwambie maneno mazuri ambayo yanaweza kusaidia katika maisha yako. Lakini ukijifanya wewe unajua kila siku, mwenye kujua jua nimemwakia, na asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kwa hiyo kama binti wa Kiislamu, tatizo lako liwe la mzazi wako wa kike, siri yako hiyo ya mama yako ambaye anaweza kukusaidia na kukufariji na kukuongoza katika mambo mazuri. Lakini hao warafiki ambao umewatia kipaumbele utakuja kujutia. Kwa hiyo hiyo ni nasaha yangu binti yangu, ikiwa unanisikia popote ulipo, mdogo wangu, mfanye mama yako kuwa rafiki. Hata kama mlikuwa na uadui baina yenu, utoe kabisa, sababu Kwa njia nyingine, kumbuka mama ndiye pepo. Hakuna pepo bila kuwa na radhi za mama yako mzazi. Kwa hiyo jitahidi sana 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 uwe pamoja na mama yako mzazi, na aweze kukufariji, aweze kukwambia jinsi ya kukuongoza. Vitakusaidia sana na atakuongoza katika mambo mengi sana. Lakini kule kumficha utajutia. Sababu anakuambia asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na dunia. Sasa usingoje dunia ikufunze hali ya kuwa Mwenyezi Mungu akukirimu mzazi wako, na usije kumtafuta wakati aishakuwa mauti, ameshafariki. Usije ukamtafuta huyu mzazi wako. Hivi ndio muda muwafaka wa kuongea na mzazi wako, wa kumtafuta ili aweze kukusaidia. Ni hayo tu nilitaka kukumbusha kuhusu binti wa Kiislamu na mama yake mzazi.